Habari za muda huu, karibu tena katika dawati la habari kuu la Daily News Digital kukujuza habari mbalimbali zilizoweza kujiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Akothom Ali. Habari kubwa ya siku ya leo, Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amekutana na kuzungumza na wawekezaji, wadau wa maendeleo pamoja na viongozi wakuu wa nchi za Afrika katika mkutano wa eneo huru la biashara la Afrika unaoendelea jijini Davos nchini Uswisi. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amewataka viongozi wa mkoa wa Shinyanga kuhakikisha wanasimamia vyema fedha za miradi zinazopelekwa katika mkoa huo ili ziweze kuwa na tija kwa maendeleo ya wananchi.
Msingoje mpaka Mheshimiwa Waziri Mkuu ameenda huko anakuta vitasa ni vituko, mlango haufungi, marumaru za bei ya chini. Tafadhalini sana Waheshimiwa viongozi, matarajio ya wananchi wetu ni makubwa. Kwa hiyo muhakikishe fedha hizi kweli wananchi wanafurahia yale matunda. Ningependa kuona sehemu nyingi, kama sisi tulikwenda wapi, wanasema siku hizi hata maharusi wanakwenda kupiga picha kwenye shule.
Asilimia 54 ya wanafunzi wa kidato cha kwanza wameshindwa kuripoti shuleni mkoani Kagera, wakati serikali imepunguza vikwazo vingi ambavyo vinawakabili wanafunzi hao. Na huko nchini Ukraine, watu 16 akiwemo waziri wa mambo ya ndani wa Ukraine na maafisa wengine wakuu wa wizara wamepoteza maisha katika ajali ya helikopta iliyotokea nje ya mji mkuu wa Kiev. Na katika habari za michezo na burudani, kocha wa Geita Gold Fred Minziro ameitaka Polisi Tanzania kuanza kujiandaa kwa kipigo kikali katika mchezo wao wa kesho kutwa utakaochezwa katika uwanja wa nyumbani Nyankumbu, Geita. Kwa habari zaidi fuatilia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Na hii ni Daily News Digital.